Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Hapa siku ya leo tunakutana na waandishi wa mkoa wa Iringa na lengo letu ni kuendelea kukumbushana, kufahamishana sheria mbalimbali zinazohusu tasnia na kukumbushana sehemu ambazo ni chanya na sehemu pia ambazo zinahitaji marekebisho. Lakini hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ni kuomba ushirikiano kutoka kwa wanatasnia ili wawe sehemu ya mabadiliko ya hizo sheria na kuendelea kuhamasishana kwamba swala la mabadiliko ya sheria au vifungu mbalimbali vya sheria zinazohusu tasnia sio swala la taasisi za kihabari au watu fulani fulani, ni swala la watu wote wanaoguswa na hiyo tasnia.
Nitapita huku kwa ajili ya kukutana na vyombo vya waandishi wa habari wa Kitanzania katika mikoa yao kwa nia moja tu ya kujengeana uwezo na uelewa juu ya sheria mbalimbali za habari ambazo katika utendaji wao wa kazi wa kila siku wa siku kwa siku zinawahusu. Sheria hizi kidogo ziko nyingi, lakini kwa minajili ya mafunzo haya au semina hii tulikuwa tumezungumzia sheria tatu. Tulikuwa tunazungumzia sheria ile ya vyombo vya mawasiliano ya kielektroniki, kwa kifupi inaitwa EPOCA. Tulikuwa tunazungumzia sheria ya takwimu, Statistics Act, na tulikuwa tunazungumzia sheria ya huduma za habari, tunasema ni MSA ya mwaka 2016. Kwa kweli mafunzo ya kujengeana uwezo, kutambua sheria zikoje hizi, zinasema nini, yapi yaliyomo, yapi ya kuzingatia, ili waandishi wakati wanafanya kazi zao wajue kwamba nini kinawakabili katika muktadha mzima wa sheria. Kama tunafahamu, sheria hizi zimelalamikiwa sana kwamba zinakinzana sana na haki ya uhuru wa habari, haki ya kupata taarifa na haki ya kujieleza ya mtu mmoja mmoja, wanahabari na wananchi kwa ujumla. Tunafahamu katiba yetu ya Tanzania ibara ya 18 imetoa hizo haki kabisa. Na sheria hizi kwa kiasi fulani zinakinza hizo sheria, zinakinza hiyo ibara. Kwa mfano, mtakumbuka taasisi za habari za Tanzania zilifungua malalamiko katika Mahakama ya Afrika Mashariki kule Arusha juu ya sheria ya MSA 2016, na walikuwa wanafikia vifungu 18 kwenye ile sheria. Mahakama ile ikatoa ushindi kwamba kuna vifungu 16 kati ya 18 ambavyo kwa kweli vinakinzana na mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao sisi Tanzania ni signatory. Kwa hiyo tunafikiri kwamba ni wajibu wa serikali kujua kwamba sheria ile kwa kweli ina makengeza mengi, ifanyie marekebisho makubwa ili iendane kabisa na haki ya kusaidia kustawi na kushamiri kwa uhuru wa habari katika nchi hii, na wananchi waweze kufaidi matunda ya kupata taarifa na habari ambazo zinasaidia katika kuendesha maisha yao.
Kampeni maalum hiyo ni moja, kwa sababu kama advocacy tumefanya sana, yaani hata nyinyi MISA kuna wakati mnasema kwa niaba yetu na taasisi zingine zinasema kwa niaba yetu, lakini hakuna mabadiliko. Kwa hiyo advocacy tumefanya. Sasa lazima tutoke kwenye advocacy, tunaweza kuendelea nayo lakini sio kwa kiwango hiki. Tutoke kwenye advocacy twende kwenye campaign au kwenye wanaharakati, activism. Hivi vitu viwili vinaweza kutusaidia kwa sababu campaign na activism ndivyo vitu pekee ambavyo vinaweza kuinitiate changes.
Ni kusoma, kwa sababu tumeona kwamba baadhi yetu hatujaenda deep kuzisoma hizi sheria na kujua kwamba sheria hii ina madhara gani katika kazi za waandishi wa habari. Kwa hiyo kikubwa sana ni kusoma. Lazima watu wasome, wajue sheria hizi, madhara yake na mapungufu yake. Kwa hiyo kupitia kusoma nafikiri itakuwa ni njia sahihi ya kuweza kurekebisha mambo.
Angalia leo kupitia hoja ya katiba mpya jinsi ambavyo Tanzania watawala kwa matakwa ya kwao wanavyoenda kunyang'anya uhuru wa kwetu, ambao ni uhuru, sio uhuru wa kuomba, ni uhuru ambao upo, uhuru wa kisheria upo kwenye katiba ibara ya 18 ambayo inatupa wajibu wa kuweza kupashana habari na kupata habari.
Sasa ukiangalia sheria nyingi ambazo zinawekwa tutakwenda kuweza kunyang'anywa ule uhuru ambao upo na ile haki yetu ya kikatiba. Sasa nini cha kufanya? Kwamba suala la kupaza sauti kwamba halina mbadala, kwamba tunapaswa kwa pamoja tuendelee kupaza.
Tulifanyie kazi, yaani bila kupiga kelele. Hamna mjomba hata siku moja ambaye atasema jamani, sasa ninyi kama waandishi wa habari, sasa sisi tutawaletea vitu vizuri. Jinsi mnavyolalamika, mnapopiga kelele, hata siku moja masikio yatazibuka.
Redio, magazeti, TV, tukazungumza kwamba sheria hii ya takwimu haifai, sheria hii sijui ya huduma ya vyombo vya habari ya mwaka 2016 haifai, inahitaji marekebisho 1 2 3, na tukatumia na njia zingine. Tutumie tu njia zote, tusiwe na njia moja, tutumie tu njia zote, inaweza ikatusaidia. Tukafika mahali sheria zikarekebishwa na mambo yakaenda vizuri.